Leo nataka tujifunze habari ya neno hekima. Najua sio mgeni au sio mara ya kwanza kulisikia neno hekima. Yawezekana umekutana na watu wanasema jamani, hekima sana. Yawezekana umekutana na watu wanamsifu mtu fulani, yule fulani ana hekima, au we mwenyewe ulishalitamka neno hekima. Sasa tunataka tuelewe au tufahamu nguvu ya neno hekima. Kwa nini yule mtu tunamsifu kuwa ana hekima sana? Sasa tutaangalia katika mtazamo wa kibibilia nguvu ya hekima, lakini pia tuelewe hekima kwa tafasiri ambayo mimi naielewa, sijajua kwako wewe au kwa wasomi wengine hekima wanaielewaje, lakini mimi naielewa hekima ni uwezo wa kutumia maarifa au uzoefu wa kufanya jambo sahihi katika wakati fulani. Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa au uzoefu wa kufanya kitu sahihi katika wakati fulani. Sasa nataka tupate nguvu sasa ya neno hekima. Kwa nini tunamzungumzia huyu mtu ana hekima? Lakini kwa uelewa zaidi katika mujibu wa kibibilia, pia hekima ni ulinzi kwa mtu mwenye hekima. Sasa nataka tuangalie maandiko hapa katika kitabu kile cha Mhubiri, katika kitabu kile cha Mhubiri ile sura yake ya 7 na ule mstari wake wa 12. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 7:12, maandiko yanasema kwa maana hekima ni ulinzi. Sasa tutazungumza kwa pointi, tusiende haraka haraka ili pia wote tupate kuelewa. Biblia inasema kwa maana hekima ni ulinzi. Kumbe mtu akiwa na hekima, ile hekima ni kama ulinzi. Wale watu wanaotembea na walinzi, wale watu wanaotembea na watu wa kuwalinda wawe salama sehemu fulani. Kumbe kuna mtu mmoja akiwa na hekima, maana yake amekuwa na ulinzi. Sikiliza, Biblia inasema kama vile fedha ilivyo ulinzi na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Yaani kama vile jinsi ambavyo fedha huwa tunaithamini. Kuna kiwango ukienda benki kwenda kutoa pesa, kama uko peke yake, lazima wakupe watu wa kukulinda kama ulinzi fulani wanakupa. Fedha ambavyo tunaiona iko bora, ndivyo hivyo hivyo mtu mwenye hekima, ile hekima inamfanya au tuseme ile hekima inamweka katika ubora. Kwa ile hekima inakuwa katika ulinzi kwa yeye ambaye anayo. Mtu mwenye hekima siku zote huwa anatembea na ulinzi wake. Mfano, unaweza umesingiziwa kitu fulani, wakati mwingine hujasingiziwa, lakini umekifanya, lakini unafahamika wewe ni mtu mwenye hekima. Sasa kupitia ile hekima, hawa watu wanaokuzunguka wanakuelewa, wanakutambua kwamba wewe ni mtu fulani, ni mtu wa design fulani. Huyu mwana ana hekima, hawezi kufanya jambo hilo. Kupitia ile hekima inakuwa ni ulinzi ambao wewe unakuwa unakulinda mahali fulani. Kuna wakati inaweza likatokea jambo la kusingiziwa, umesingiziwa kitu fulani kwamba huyu amefanya hiki. Kupitia ile hekima inakulinda, inakuhifadhi sehemu fulani. Hekima kwa mtu mwenye hekima, elewa, anatembea na ulinzi kuliko yule mtu ambaye anatembea na ulinzi unaoonekana. Hekima ni ulinzi usioonekana kwa mujibu wa Biblia. Hekima ni ulinzi usioonekana. Ukiwa na hekima mahali popote utakuwa upo salama, kwa sababu hekima inakulinda. Hauwezi ukasingiziwa kitu chochote, hauwezi ukaonewa, hauwezi ukavamiwa ovyo tu, kwa sababu hekima ipo inakulinda. Pia ukishuka kwenye kitabu kile hicho hicho Sura hiyo hiyo mstari wa 19 Biblia inasema hekima ni nguvu zake mwenye hekima. Tunaona sasa hapa, kumbe hekima ina nguvu, na ndio maana tunasema fulani ana hekima. Ile nguvu aliyonayo mwenye hekima, yani yule mwenye hekima tunakuja kuona kumbe ana nguvu. Ukiwa na hekima, ile hekima yako inakuwa ina nguvu, na ndio maana watu wanakuheshimu kupitia hekima. Inasema kwamba hekima ni nguvu zake mwenye hekima zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini, zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini. Sasa hebu angalia sasa, yaani wewe ni mtu wa chini sana, lakini una hekima. Hiyo hekima yako inaweza ikakufanya wewe ukazungumza mahali popote na watu wakakusikiliza, hata kama uwe hauna cheo, hata kama uwe hauna thamani yoyote, hata kama wewe ni mtu wa chini sana, lakini kama ukiwa na hekima, hata kama upo kwenye jamii ya watu ambao wana maisha mazuri, hekima inaweza ikakufanya wewe ukazungumza na watu wakakusikiliza. Lakini kama ukiwa na maisha ya chini, maisha ya duni, alafu upo kwenye umati wa watu wenye maisha fulani, hata kama ukizungumza kitu chochote, kama huna hekima, watu hawawezi wakakusikiliza. Kumbe hekima inamfanya mtu aheshimike. Hekima inamfanya mtu aonekane ana nguvu, hata kama ana maisha ya chini. Ngoja nikwambie, sisi ambao tumeishi kijijini, tumeishi kijijini, viongozi wa mtaa asilimia nyingi wanakuwa na maisha ya chini sana, lakini wanawaongoza watu ambao wanawazidi kipato. Ulishawahi kujiuliza kwa nini anaongoza watu ambao au watu kwa nini wamemchagua huyu mwenye maisha ya chini, na wakati kuna watu wana maisha ya juu, kwa nini wasiwachague hao? Sio kwamba hawataki uongozi, wanautaka, lakini unakuja kugundua kwamba hawa hawana hekima, lakini huyu ana hekima, na ndio maana amepewa dhamana ya kuwaongoza hawa watu katika mfumo wa kihekima. Na ndio maana kijijini unakuta kuna uongozi wa mtaa ni bora, uongozi wa kijiji ni bora kuliko uongozi mwingine, kwa sababu kuna sehemu, mfano kama huku mjini, mtu anaangaliwa kwamba huyu ana pesa, fedha ipo, hata mkimpa uongozi hamtalia na njaa. Sasa shida sio kulia na njaa, shida ni kuwajali watu katika hekima, shida ni kuwaangalia watu. Hekima inakufanya uwasaidie watu hata kama hauna pesa, hauna fedha, hauna maisha, lakini kama ukiwa na hekima, maana yake hekima inakulinda hata namna ya kuzungumza na watu. Na ndio maana unakuta uongozi wa kijijini ni mzuri kuliko uongozi wa mjini. Uongozi wa mjini unakuta watu wanamwangalia kwa sababu ana pesa, eh? Unakuta uongozi wa mjini hata kama mtu yupo kwenye mkutano wa wazee anakoroma, anatukana kwa sababu yeye ni kiongozi, hana hekima ndani, kwa sababu yeye ana cheo, kwa sababu yeye ana kiti fulani. Hawa wanaoongoza ni wakubwa, unakuta anakurupuka kuongea, anaongea ovyo, hana heshima, hana hekima kwa sababu ya cheo. Lakini mtu wa kijijini, uongozi wa kijijini wa mtaa, unakuta una hekima. Kwanza ongea yake ni ya kistaarabu, unakuta ni mtu anayeheshima, unakuta mtu anaongea kistaarabu kwa sababu kuna watu pale wanamzidi umri. Ndo raha ya kuwa na kiongozi mwenye hekima, anathamini, kuliko kuwa na kiongozi mwenye fedha lakini hana hekima. Atawadhalilisha, atawatukana, hataona thamani ya wewe ambaye unamzidi umri, kwa sababu anatumia fedha, anatumia utajiri alionao. Lakini kule wanatumia akili, wanatumia hekima, wanatumia heshima walizonazo. Kwa hiyo mtu mwenye hekima anaonekana kuwa ni mtu mwenye nguvu.
Nguvu yake ndio inamfanya asimame sehemu fulani. Nguvu yake ndio inamfanya aonekane ni mtu bora katika sehemu fulani. Kwa ukiwa na hekima ni sawa na kuwa na ulinzi mkubwa sana kuliko watu wengine. Yaani wewe ukishaonekana una hekima, maana yake wewe unatembea na ulinzi kuliko hata wale wanaotembea na mabodyguard wanaoonekana. Ulinzi ni hekima tosha sana. Yaani hekima ni ulinzi tosha sana kwa mtu wewe ambaye una hekima. Na hapa nazungumza na wewe ambaye umeokoka. Kama hauna hekima, ni sawa na kazi bure. Lazima uwe na hekima. Sasa uongozi pia unakuja kwa sababu ya hekima na heshima ulionayo. Hauwezi ukawa kiongozi kwenye level fulani kama hauna hekima. Lazima utawadharau tu watu, utawasimanga tu watu, utatumia madaraka kuwaonea watu. Hivi unafikiri tungekuwa ni watu ambao tunatazama hekima ya mtu, unadhani tungeweza kuchagua mtu mwenye fedha ili aweze kukalia kiti fulani? Hapana. Maanake tungeangalia hekima ya huyu mtu, anawezaje kuongoza watu. Ndio hekima ambazo zinahitajika, ndio hekima ambazo tunahitaji tuwe nazo, tupate viongozi wenye hekima. Lakini kwa sasa, dunia ya sasa, tunapata viongozi wenye fedha, hatupati viongozi wenye hekima, na ndio maana wakati mwingine inafika sehemu watu wanalia kwenye kijiji fulani, kwenye mtaa fulani, kwenye mkoa fulani, kwa sababu ya kiongozi kwa kutokuwa na hekima hawezi kuwasikiliza watu wake anaowaongoza, hawezi kukosa hekima. Kwa hiyo hekima ina mambo mengi sana ya kujifunza, ina mambo mengi sana. Hekima ni kitu bora sana. Ni bora ukose pesa, ukose mali, ukose maisha bora, lakini uwe na hekima. Ukiwa na hekima utalia na wenye shida, ukiwa na hekima utawajali wenye shida, ukiwa na hekima utasikiliza watu. Lakini ukiwa na fedha utatumia pesa, hautasikiliza watu. Lakini pasipo kujua, hata hivyo vyote vinapita, ni vya muda tu. Lakini hekima inadumu. Hekima ni heshima kubwa sana. Utaheshimika hata kama hauna pesa, utaheshimika hata kama wewe hauna kitu chochote, ila ukiwa na hekima utaheshimika sana. Sasa usipokuwa na hekima ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu pasipo kupata matokeo yoyote. Kwa lazima jitahidi uwe na hekima. Unapomsifia mtu ana hekima, jitahidi na wewe wengine wakusifie kwamba na una hekima, kwa sababu hekima ni kitu bora sana kwa mtu yeyote. Usipokuwa na hekima, utasikiliza tu wenzako wanamsifu fulani, afu wewe hawakusifu. Na maadili ya leo yamepungua kwa wazazi kuwafundisha watoto kuwa na hekima, na ndio maana naona kutana na kitoto kinakutukana njiani, "Nikusalimie, wewe umekuwa mzazi wangu, nikusalimie, kwani wewe ni baba yangu?" Alafu mtu anayemjibu hivyo ni mdogo, anayejibiwa ni mtu ambaye wakati mwingine hata mzazi wake anaweza akamuita baba, kwa maana yake ni babu, lakini kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu, ya kutokuwa na hekima ya kuishi na watu, na ndio maana leo tunapata kizazi kinachotukana wazazi, tunapata kizazi kinachotukana watu wazima, tunapata kizazi kinachotukana wakubwa kwa kutokuwa na hekima. Kwa lazima tujifunze kuwa na hekima, lazima tuwafundishe watoto. Nyie wazazi mwafundishe watoto wenu, kizazi tukifundishe kuwa na hekima. Tusipokifundisha kuwa na hekima, kesho kitatukana. Mzazi wewe, usipomfundisha mtoto wako kuwa na hekima, kesho atamtukana baba yako, atamtukana mama yako, atatukana baba zake wadogo, atatukana mashangazi. Kwa ni lazima tufundishe hekima, ni lazima tuelewe maana ya hekima na nguvu zake. Ukiwa na hekima, mtoto akiwa na hekima ataheshimika sana.
Na ndio maana ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Na ndio maana wengi tunasemaga, kwa nini wanawake wazuri warembo hawaolewi? Kwa nini wanawake wazuri warembo ni masingle mother? Kwa nini wanawake wazuri ni masingle mother? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana hekima. Yaani hawana hekima. Lakini tazama kibinti ambacho sura yake imeenda kushoto, imeenda kulia, lakini kama kina hekima, wanaolewa mapema sana. Usishangae leo watu wapo mjini wanalazimika kwenda kuoa kijijini. Ni kwa sababu gani? Wanatafuta heshima, wanatafuta hekima. Sasa masingle mother, mtanisamehe sana, mliopo hapo mjini mtanisamehe sana. Wanaume wanadiriki kwenda kijijini kwenda kutafuta nini? Kwenda kutafuta mabinti, wanawake wenye hekima. Lakini mliopo hapa wengi wenu masingle mother, alafu hamna hekima, mnadharau, mna viburi kwa sababu umeshazaa. Unaona mwanaume ni poyoyo, hana lolote, na ndio maana wanapatikana masingle mother wengi. Kwa sababu gani? Kwa kutokuwa na hekima. Hamwaheshimu waume zenu, hamwaheshimu ndoa zenu, hamwaheshimu watu waliowaweka ninyi. Mnataka muwe juu. Hekima gani hiyo? Mwanamke, hekima gani hiyo? Unataka umzidi mume wako. Mwisho wa siku mwanaume anaenda kutafuta mwanamke mwenye hekima ili amtii, amheshimu. Sasa sikuja hapa kwa ajili ya masingle mother, msije mkaniitikia huko juu juu juu, sitaki. Ila tulikuwa tunazungumzia neno hekima. Angalieni, msije mkawa mnarundikana ni kwa kutokuwa na hekima. Jifunzeni kuwa na hekima. Unafikiri sisi tuliopo hapa mjini tutabiriki kwenda kijijini? Hapana, maanake utamalizana huku huku mjini. Lakini sasa watu wa huku mjini hawana hekima, inatubidi tuende Usukumani tukatafute wenye heshima, wenye hekima ya kuweza kuwatii waume zao. Jifunze kuwa na hekima. Ukiwa na hekima, maana yake umekuwa na ulinzi bora kabisa. Ukiwa na hekima, umekuwa ni mtu ambaye una heshima vizuri, umekuwa na ulinzi bora, unakuwa na nguvu nzuri. Hekima ni kitu bora sana kwenye maisha ya mtu yeyote. Hekima ni kitu bora sana kwenye kizazi hiki tulicho nacho. Mungu akubariki sana. Amen.